Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba aliyekuwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na mkurugenzi wa Quality Group Limited QGL Yusuph Manji amefariki dunia leo Juni 30, 2024. Yusuph Manji, taarifa za awali zinaeleza kuwa Manji amefikwa na umauti akiwa nchini Marekani katika mji wa Florida alikokuwa akipatiwa matibabu kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Kwa hiyo tunaona wanafamilia wa Yanga Sports Club, familia ya Yusuph Manji imeweza kumpoteza mpendwa wao Yusuph Manji, ambapo sote tunafahamu Yusuph Manji katika kipindi chake ambacho aliweza kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Yanga, aliweza kusajili wachezaji wazuri, aliweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutoa baadhi ya vikombe, na bila kusahau ilikuwa ni chachu kupelekea vilabu vingine kuweza kupata wawekezaji wazuri. Kwa hiyo tunaona familia ya michezo imeondokewa na mtu mashuhuri, mtu mahiri ambaye kwa upande mwingine alianza kuleta mapinduzi ya soka la nchini Tanzania. Kwa upande wa Top 5 Media tunamuomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu Yusuph Manji mahali pema peponi. E bwana, wewe kama ni Mtanzania umeweza kuguswa na msiba huu, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe una nini cha kumwombea Yusuph Manji mara baada ya kufariki. Kwa hiyo comment katika comment, kwa sababu ni msiba ambao umeweza kuwagusa watu wengi, hususan wanafamilia wa michezo wengi wanamkumbuka Yusuph Manji katika kipindi ambacho aliweza kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda zaidi yetu mpendwa wake Yusuph Manji, miongoni mwa watu mashuhuri sana nchini Tanzania, na alikuwa miongoni mwa mabilionea hapa nchini Tanzania.